A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu. Karibu katika kipindi chetu cha Hadiyatun Min Allah, kipindi ambacho tunazungumzia tiba za kisunna au tiba za kisheria. Wakuongozea kipindi si mwingine ila mimi ndugu yenu katika iman Saleh al-Barawi, kijana wa tamaman. Lakini siko peke yangu, bali kama ada yetu ilivyo ni kwamba tunaye Sheikh Salim Maridhiyya kutokea pale Shifaa Herbalist Clinic iliyopo Amani Welezo. Na bila kupoteza muda tumpe fursa Sheikh aweze kukusalimia na tuangalie mambo mengine. Karibu Sheikh.
Uhayikum bitahiyati lislam, tahiyatu lmubaraka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kwa niaba ya mtazamaji.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Alhamdulillahi dhi fadli wal ihsan wal karam wal imtinan alladhi yaqbalu yasira wa yu'dhi kathira wa huwa ala kulli shay'in qadir wa bikulli shay'in basir. Nahmaduhu subhanahu bima huwa lahu alhamdi wa uthni alayhi wa astaghfiruhu min jami'i dhunubi wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ina wa muallimana wa maulana Muhammadun sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa ya ummatal islam wa hurras al aqida, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji wa KTV TZ Online, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya maamkizi hayo ambayo yaliokuwa mema kabisa, ni kwamba tunaendelea na mada yetu kwa siku ya leo, na si nyingine isipokuwa ni mwendelezo wa mada ile inayohusiana na fitna za majini. Fitna za majini ndiyo mada yetu kwa siku ya leo. Nisipoteze muda, nimpe fursa kwa mara nyingine tena Sheikh Salim Maridhiyya, masha Allah, Allah atuwekee, ili aendelee na maudhui kuhusiana na fitna za majini.
Amin.
Sheikh, tafadhal mashkuran majuran.
Asante. Alhamdulillah. Ama katika mada ya mwendelezo wa mada yetu ya fitna za majini, kama tulivyozungumza kwamba fitna za majini ni fitna nyingi, tena nyingi sana, nyingi kweli kweli. Tumejaribu kuzungumzia kuhusu habari ya fitna za majini kwa mlolongo wa aina ya kwanza, kwamba majini watahakikisha unatoka katika taa ya kumtii Mwenyezi Mungu Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa amri zake, wakakukatisha katika taa hiyo. Lakini wana fitna nyingi sana. Fitna ya pili ya majini kwa binadamu ni kuwafarakanisha, imma na mke wake, ama rafiki, ama ndugu, ama watu walikuwa wameshibana.
Naam.
Shetani hapendi kuona umoja, watu wako kitu kimoja, atatengeneza farqa baina yenu.
Naam.
Hata mataifa makubwa kuna watu wanagombana, watu hawapendani, watu kadha, watu ndugu, lakini wanakuwa sio kitu kimoja.
Naam.
Hii yote ni fitna za majini wabaya ambao wamechukua ahadi kuwasaparatisha watu wasiwe kitu kimoja, kuanzia kwenye ndoa mpaka katika maisha ya kawaida.
Naam.
Unajua majini wako wema, majini wema wanafanya ibada, wanamsabihi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu vile anavyotaka. Na kuna majini ambao wamekingiuka tangu zamani. Majini hawa zamani walikuweko wao katika hii dunia, wakafanya maasi, wakamkufuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Majini walivyomkufuru kabla ya kuumbwa binadamu, hatuko binadamu hapo, wafanya kufuru, wakatuma malaika wakawaangamize, watimue. Majini walikimbia, wengine wakakimbilia mabaharini, wengine wakakimbilia katika visiwa.
Wala.
Ndio asili ya hizi nchi zenye visiwa au zilizozungukwa na bahari kuwa na majini wengi, tena majini wabaya wa kila namna. Kuna majini ambao hawa kazi yao kukata udugu, yani kuwasababishia watu ndugu lakini kugombana kwa hawana mapenzi.
Wapo hapo.
Naam, yani utamkuta mtu ndugu, baba mmoja mama mmoja, hawapendani. Na ikitokezea jambo la kumstiri ndugu yake kwa watu, yeye ndo anamuweka urianan, uchi ndugu yake, na kuweza kumfedhehesha kwa watu.
Naam.
Mnafahamu ni kwa sababu gani? Kwa sababu tayari majini wameshaingia katika kichwa cha mmoja wapo ama wote wawili, ili hawa watu wasipatane. Kwa hiyo fitna ya pili ya majini ni kufarakanisha watu walioshibana, wanaopendana, kuanzia mke na mume. Mke na mume, kuna kundi maalum la majini wa kusambaratisha ndoa.
Tayib.
Hawa wanaitwa, tumezoea kuwaita majini mahaba au ashiqu au jinnul bahri, Zaitun binti Ibilisi na majina mengi mengine.
Naam. Tayib.
Hawa wao kazi yao wanadili na jambo moja tu, jambo la kufarakanisha baina almar'i wa zauji, yani wewe na mke wako muwe hamna mapatano.
Ina maana hawa kazi yao maalum ndio hiyo, yani wametumwa special.
Na wana kazi nyingine nyingi, lakini kazi kubwa ni hii.
Naam.
Na anapofanya baina ya mke na mume wakagombana, wakawa wasikilizani mpaka wakafika kuachana, yeye anapandishwa cheo kule ujinini. Yani akifika kwa mkuu wa majini huyu Sufula, Mungu amlani, anapandishwa cheo na umefanya kazi kubwa na kazi unayotakiwa kuifanya duniani.
Sufla ni nani?
Ni katika majini wakubwa masubiani. Huyu ni mkuu wa majini ambao yeye kazi yake kutoa amri kwa majini kwamba nendeni mkafanya ufisadi huu, nendeni nyumba fulani kawasheni moto, nendeni mahala fulani kahakikisheni watu njia ile hawapiti, wakipita wanaanguka, nendeni mahala fulani wekeni sihri maalum ambapo hapo watu wakifika wanapata maradhi ya kuwashwa, nendeni kapulizieni sihri katika miji, katika nchi, katika sehemu mbalimbali.
Kwa hiyo nasema huyo Sufla ni kamanda wa majini katika kuwaamrisha wale walio chini yake.
Naam, yeye kazi yake ni amr.
Kina Zaituni binti Ibilisi na Mahaba.
Binti wote wote wote, kina Subiani na wengine maafriti, wengine tunaoita marubamba na wengine majini tariq wa njiani.
Naam.
Kuna majini kila sehemu, kuna majini wao.
Tayeb.
Na usisikie hapa kwetu Zanzibar kuna majini wengi sana, kwa sababu ni visiwa ambavyo majini walikimbilia katika nchi za visiwa, Madagascar, Zanzibar, Komoro, sehemu za Pemba, Dar es Salaam, mwambao wa baharini mule Tanga, sehemu za Mombasa, umenifahamu, sehemu za Bagamoyo, sehemu za Lindi, sehemu za Mafia, sehemu za Lamu, Lamu, Mambrui, zote hizi sehemu za bahari kuna majini wengi sana.
Bagamoyo, Kilwa huko.
Hawa wanaitwa jinnul mahabba au jinnu ashiqi. Ndio maana ndoa nyingi za watu wa nchi kama hizi ambazo zimezungukwa na bahari hazidumu. Anaolewa mtu kwa pesa nyingi, mahari mengi na mapenzi yapo, lakini ghafla mawadda yanapotea na rehma ya kuhurumiana wao kwa wao inapotea.
Taban. Sasa shekhe, inakuwaje kuhusiana na hawa majini mpaka ikawa katika mazingira ya kuweza kuwaingia binadamu, halikadhalika kuamiliana nao kutoka kule walipo baharini na visiwani, na hapa ni visiwani, lakini kuingia mpaka kwenye majumba na kadha. Hii inakuwaje shekhe?
Hapana, wao wameshakufuru tayari, na ili wadhihirishe kufuru zao kwa Mwenyezi Mungu ni kuwaingia wanadamu, ambapo hawakupewa amri ya kuwaingia wanadamu.
Tayib. Naam. Tayib.
Yaani maana ya kufuru kupinga kile ulichoumbiwa. Sisi binadamu tumeumbwa tufanye ibada na tukapewa msingi wa ibada zetu za kufanya.
Tayib.
Mengi hatuyafanyi. Kwa ndio wanaitwa makafiri, yani kafirun, yani mtu mpingaji aliyepinga amri ya Mungu anayotaka tuifanye.
Naam.
Kwa na majini nao wanakingiuka, wanakwenda katika njia. Ndio hawa vitimbi vya mashetani hawa wanatengeneza mlolongo wa watu chuki, kuchukiana. Kuna familia ngapi leo hazipatani? Mtu na ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, wanafitiniana, hawapatani, kutwa maneno na majungu, hawasikilizani. Unafahamu? Yote wanajiuliza mwisho, nani anafanya haya? Kumbe ni jini maalum. Majini hawa wameumba watengeneze, wameumba wafanye ibada, lakini wamejitengenezea mambo ambayo ya kuweza kuwaharibia watu maisha yao. Kwa hiyo wakikupiga katika mambo ya farka, utafanya kazi na nani? Utafanya biashara na nani?
Huna.
Utapendwa na nani ikiwa mtu ugomvi ugomvi tu? Unaona, mtachukiana, chuki itaingia, itazidi, halafu itakuja kurogana. Maana wao wanatengeneza uende katika shirki. Sasa ili uende kwenye shirki, ukishaanza wewe tayari unakuta hupatani na mwenzako. Tena damu yako, utaanza kumroga mwenzio. Utaanza kwenda kwa waganga, bwana, huyu hanipendi, hebu fanyeni maarifa, huyu mumuondoe duniani. Mimi wangapi wananijia hapa, watu wanatoka dunia nzima. Mnafahamu eh?
Tayib.
Dunia nzima watu wanakuja, mtu mwingine anakuja kwa maradhi yake.
Nzima.
Alhamdulillah tunamtibu katika njia ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia, anapona. Lakini kuna mwingine anakuja hasa anasema mimi nataka fulani umuondoe, ndugu yake.
Naam.
Ukimuuliza mtoto wa shangazi yake au ndugu yake baba mmoja mama mmoja, kakukosea nini? Anatamba yule, anajiona yeye ndo yeye, hakuna kama yeye, kwa sababu ya vipesa vyake alivyokuwa navyo. Kumbe anamwonea hasadi. Kwa nini? Kwa sababu kapewa riziki na Mwenyezi Mungu. Nani anayetengeneza mlolongo wa fitina ile na hasadi? Ni vitimbi.
Vya mashaitani maalum ambao wanatengeneza balaa baina ya watu na watu wasipatane.
Baina ya watu na watu wasipatane. Mtazamaji wa KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu. Tunaendelea na mada moto, mada pana. Kwa hakika Sheikh aliyozungumza kuhusiana na vitimbi, farka katika ndoa, ndugu, jamaa, marafiki, ni mtihani kweli kweli. Kwa hiyo tuwe pamoja na endelea kwa pamoja vile vile kusubscribe katika page yetu KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Tunaendelea. Naam Sheikh, hawa majini kufuatana na fitna zao hizi, athari ambazo zinazopatikana kwa haya ambayo wanayoyafanya ni zipi Sheikh?
Naam. Majini wana athari nyingi sana, na hasa majini mabaya haya tunayoyataja.
Naam.
Unajua kuna baadhi ya majini wanawaendea watu kabisa na wanajigeuza sura za watu. Unaweza ukakutana na mtu hapa, ukamkutana na watamama njiani, unasalimiana naye, kumbe si ni jini.
Naam. Allah.
Unifahamu eh? Wana fitna kubwa, na wao wanakwenda kwa mambo ya falak.
Falak nini?
Falak ni mambo maalum ya kichawi ambayo yametengenezwa katika vitabu maalum ambavyo ukitaka kumfarakanisha mtu, ukitaka kumpatanisha mtu, ukitaka kumuumiza mtu, ukitaka mtu aumwe ubavu, ukitaka mtu macho yake yawe mazito, yawe mekundu, ukitaka mtu asiwe na bahati katika maisha. Yani hivi ni vitabu maalum vya shari shari vya kichawi. Umeona wanatumia falak namba maalum ambazo zizi rakam ni special za kuvuruga maisha ya mtu ambaye Mungu ashampangia huyo mtu aende hivi, njia yake ni hii.
Naam.
Hii ndio sirata ya mtu fulani, yeye anakupindisha katika sirata ile.
Tayeb.
Labda njia yako ya mafanikio atakuwekea kizuizi kwa njia ya falak. Majini wanatumia sana hizi falak za kukutegea.
Ala. Naam.
Unaona kuna tego za tariq za njiani wao wanatumia.
Tegu za tarikhi ambazo
Ewa. Njia zenyewe sio kwamba njia unayopita tu, hata njia ya mafanikio.
naam.
Yani juu yake anakaa yeye, unakuta kila siku mambo yako yanaharibika wewe. Unajiuliza mbona mie tu, watu fulani mbona wanafanya kazi kama yangu, lakini alhamdulillah maisha yao yako mazuri, lakini mbona mie tu sina bahati, kila kitu kinaharibika, watu kunichukia bila sababu, mie tu kila siku mimi ni kitu gani? Unajiuliza lakini hupati jawabu.
Naam.
Na unakwenda kwa watu wanakuambia bwana alhamdulillah wewe uko safi, mbona huonekani kwamba wewe labda umefanyiwa sihri? Inawezekana si sihri ya binadamu, ila ni sihri za majini. Hata majini wanafanyia watu uchawi wa kuweza kuwaharibia njia zao za mafanikio. Hivi ndio vitimbi vyao. Unaona vitimbi vikubwa sana. Jini katika vitimbi anaweza yeye akaja akajigeuza mwanamke mzuri, na wewe ukaingia hamu na yule mwanamke akakwambia kwamba mimi nataka unioe na kadha na kadha, lakini wewe unasali, unafanya ibada kadha kadha, kumbe ana target maalum ya kutaka kukuharibia na kukupotosha. Kwa hiyo wana vitimbi vya aina na vipana, yani hatuvimalizi kama tutavizungumza. Vitimbi vya mashetani ni vitimbi vingi tena vilivyokuwa havielezeki.
Tayib, asante. Shukran Sheikh kwa majibu ambayo yaliokuwa mazuri kabisa kuhusiana na vitimbi vya majini. Na tunaendelea katika kuelezea vitimbi hivi vya majini. Sheikh, unakuwa na kawaida au ada ile ya zawadi ambayo unayotupa katika haya ambayo yanayotupata pindipo mtu atakumbana na haya majini kwa namna moja au katika hizi farka, ili kuweza kuweka mambo sawa ndani ya ndoa, ndani ya jamii na nyingineyo, nini cha kufanya zaidi Sheikh?
Kuna silaha nyingi Mwenyezi Mungu ametupa ndani ya kwanza kitabu Allah, Qur'an, za kujilinda na fitna za hawa majini.
Naam.
Kuna jini mmoja alikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia katika nyumba ya sahaba mmoja hivi, nimesahau jina lake, lakini anapindukia ukuta, yule sahaba anasikia sauti D, nani kaingia?
Allahumma salli wa sallim. Radiyallahu.
Akienda jikoni anamkuta mtu anakula chakula cha ndani jikoni.
Naam.
Kwa hiyo majini anaweza kaingia ndani na chakula kikaliwa vile vile.
Allah.
Sasa yule mtu akamkamata yule mtu, akamwambia vipi umeingia ndani ya nyumba yangu, wewe ni mwizi? Akamwambia nisamehe, sitoingia tena kwenye nyumba yako, leo ni ya mwanzo na leo ya mwisho, nisamehe, sitafanya hili jambo tena.
Naam.
Akamwambia leo nimekusamehe, lakini sitaki nikuone katika nyumba yangu. Akaondoka. Siku ya pili time kama zile akasikia kishindo tena, kavizia yule sahaba anakwenda jikoni, anamkuta yule mtu anamkamata, anaambia wewe si umeniambia huji tena, mbona umerudi tena katika nyumba?
Naam.
Akamwambia mimi nitakufundisha maneno, lakini uniahidi kwamba utaniacha. Haya maneno ukiyasema sitoweza tena kuingia ndani ya nyumba hii. Akamwambia maneno gani? Akamwambia niahidi kwanza utaniacha. Akamwambia naam, kama utanifundisha haya maneno ambayo nikiyasema hutoingia humu, nitakuachia.
Naam. Tayib.
Masahaba walikuwa wanatafuta sana ilmu. Yule mtu akamwambia jitahidi kabla ya kulala kusoma Ayatul Kursi. Kabla ya kulala, na waambie watu katika nyumba yako kabla ya kulala wasome Ayatul Kursi.
Kulala.
Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardh man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardh wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Tena wengine wanarejea hapo, wala yauduhu hifdhuhuma wala yauduhu hifdhuhuma wala yauduhu hifdhuhuma mara saba, kisha wa huwa al-aliyyul azim. Jini haingii. Kwa hiyo akasoma, kusoma hakuja tena kweli yule jini. Jamaa akaona huyu nani? Hakujua kama yule ni jini. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, kuna mtu alikuwa anakuja nyumbani kwangu. Alikuja mara ya kwanza akaiba chakula, nikamkamata. Akasema hatokuja, akaja mara ya pili. Mara ya pili nilipomkamata akanifundisha maneno, lakini kusikia wewe kusema maneno yenyewe, akaniambia nikisoma aya hii hatoingia tena.
Naam.
Mtume akamwambia sadaqt, alichokwambia ni kweli, huyo ni jini. Tena jini kawaida yao majini hawa wa mashaitani waliokufuru ni waongo. Majini mashaitani waliokufuru ni waongo, lakini huyo kakwambia ukweli. Alipokuambia kwamba ukisema maneno haya mimi sitoingia ndani, yule ni jini alikuwa naiba, ni ashaitani sariq, katika majini wizi. Leo watu wangapi wanaingiliwa na majini wizi ndani ya majumba yao?
Wengi.
Wanaibiwa dhahabu, wanaibiwa fedha taslimu, wanaibiwa vitu, nguo ndani zinapotea bila sababu. Unajiuliza, mbona nguo yangu ile ya wardi nimenunua nimevaa mara moja, mbona sioni?
Naam.
Umenifahamu? Nani kaichukua? Majini wanaiba. Umenifahamu eh? Wanaiba na vitu vingine vingi ndani ya nyumba. Unaweza ukaona fedha zako sasa hivi 1000 ukaenda ukatumia, ukarudi na kutona 500, unajiuliza 500 nimeitumiaje? Hujui, kumbe tayari ishachomolewa kijini, lakini akili yako inazugwa usijue vipi umefanya. Sasa hawa ndio majini sariq ambao walikuwa wanaingia, lakini Mtume akamwambia kasema ukweli. Ayatul Kursi ni katika silaha, ni katika hazina za Allah Rabbul Izza. Kama utasoma wewe leo, chukua nikupe siri na nipe siri mtu mtazamaji, hasa waliorogwa sana, waliopigwa sihiri za kijini ndani ya miili yao na majini yaliokuwa hayataki kutoka.
Tayib.
Chukua majani ya mbaazi, chukua mizizi ya mbaazi, chukua majani ya mkungu, halafu chemshia kwenye maji ya kisima.
Majani ya mbaazi.
Unifahamu eh? Maji yale ya chini ya ardhi, yani ni maji ya kisima. Kisha yasomee Ayatul Kursi mara 70, kisha kunywa kwa muda wa siku 7, kila siku mara 3. Utaniambia maradhi yote yanaondoka.
Mashaallah.
Maradhi yoyote yanayosababishwa na jini ama husda ama sihri yataondoka hakika.
Hebu turejee tena kidogo Sheikh, patamu hapo. Majani.
Unachukua majani ya mbaazi, unachukua mizizi ya mbaazi, unachukua majani ya mkungu, kisha unayachemsha kwa pamoja kwa kutumia mau haya maji ya kisima.
Naam.
Kisha kuchemsha, yasomee Ayatul Kursiyu mara 70 katika kitako kimoja, hali ya kuwa una udhu kamili. Jini lazima akimbie katika kichwa chako. Utakapokunywa siku 7 mara 3 kwa siku, asubuhi, mchana, jioni, kwa kutumia finjani kahawa, kikombe cha kahawa, basi inafungua njia zote za majini walizopita katika mwili wako na vitimbi vyao, basi inaondoka na sihiri zinaondoka, maradhi yanaondoka, hata yale uliokuwa hujafikiria maradhi haya yataondoka, basi yanaondoka kwa uwezo wake Allah Rabbul Izza na uzito wa hazina hii Ayatul Kursiyu juu ya vitimbi vya mashaitani.
Ni zawadi kubwa sana hiyo mtazamaji wa KTV TZ Online ambapo tumeipata kutoka kwa Sheikh na tunafarijika sana kwa hilo, na nilipomwambia alhamdulillah ametekeleza vile vile Sheikh wetu kwamba hakuwa na khiana. Sheikh, kuna watu wengine ambao wanaotumia Qur'an au hivi visomo kwa kurekodi katika CD ama flash au kwa namna moja ama nyingine wakatumia kuweka katika nyumba zao. Je, hii vipi Sheikh, nayo inafaa haifai?
Safi sana.
Safi.
Naam, kwa sababu Qur'ani ni Qur'ani na ikisomwa hata kwenye CD imerekodiwa.
Tayib.
Sasa hivi tuna technology na technology ikaileta Allah Rabbul Izza.
Naam.
Hata watu wasingeniona BKTV hapa kama si technology.
Tayib. Naam. Tayib.
Unafahamu? Hata kuna majini Wakiona baadhi ya sura za watu, sisi wengine tunaambiwa kabisa, mtu anatizama tu kipindi cha KTV anajisikia anachemka mwili wake.
KTV ndiyo.
Kwani anachemka na ile ni rekodi tu, kwa sababu tayari Qur'ani ni upanga, temu yote ikifika inakupiga.
Naam.
Kuna watu walimuona Firauni kwa picha tu, na Mungu aliahidi kila mtu atakuona, na sisi wote tunafikiri picha za Firauni tushaziona, lakini tumesisimka na mwili baada ya kumuona, la, huyu ndo alijiita Mungu.
Naam, taban.
Leo Mungu kadhalilika, kalazwa namna hii. Kwa hiyo athari za mambo haya ukiyatizama, basi majini wabaya, waovu, mandamarfali, ndaminosi, babandaa, majini mahaba, majini ashik, ifriti minal jini na vitimbi vyao, basi utakuta wewe unachemkwa na mwili kwa kuangalia vitu kama hivi. Ni ishara kwamba ndani ya mwili wako kuna jini anakudhuru na kukuletea madhara usiku na mchana bila wewe kujijua. Kwa hiyo ukishakuona dalili hizo, tafuta shekhe ya kusomea ruqya popote ulipo. Si lazima kwa Sheikh Salum Maridhia, mimi niko Zanzibar, lakini tafuta popote, nchi yoyote, tafuta wasomaji wa ruqya wakusomee. La unaweza ukaja, basi fale tafadhali, karibu sana katika visiwa vya marashi ya karafuu.
Ya karafuu, na waepukane na kutia zenyewe, wasema Veronica Veronica. Watu katika majumba wengine wanaeka hii ambayo iliyozungumza. Mtazamaji, ni kwamba naendelea, lakini tunampa fursa Sheikh aweze kutupa nasaha zake katika kumalizia awamu hii, lakini ni mwendelezo wa vipindi vyetu hapa kupitia KTV TZ Online. Naam Sheikh, tupe nasaha yako basi tupate kufunga kipindi.
Ama nasaha zangu kwa watazamaji wote wa KTV, ningeliomba kwao tujiepushe sana na mambo ya kishirikina, mambo ambayo Mwenyezi Mungu yanamkasirisha. Hata ukijikuta una tatizo, labda mwili wako unasisimka au kuna kitu kinaenda mbio, sometimes moyo unakupiga sana, au unahisi damu inachemka, au vitu vinakutambaa katika mwili kadhaa wa kadhaa, basi turudi katika Qur'ani al-Karim. Qur'ani ni upanga na unatisha. Hakuna jini anaweza kuidisappoint Qur'ani akafanya vitu ambavyo anaweza akaizunguka Qur'ani.
We destroy.
Qur'ani haizungukwi. Qur'ani inatisha. Tundeni katika tiba za kisheria, tutaepukana na vitimbi vya mashaitani. Leo ugomvi katika nyumba ni shetani.
Naam.
Leo watu kutukupatana ni vitimbi vya mashaitani. Leo watu kuchukiana bila sababu, watu kupigana mpaka vita ni kwa sababu ya vitimbi vya mashaitani. Tujiepushe, turudi katika Qur'ani na Sunna, mambo yote yatakaa sawa. Sisi wote ni ndugu, ni kitu kimoja, tukae pamoja. Na hata mtu mwingine kwenda kumtukana tu mtu, basi ni vitimbi vya mashaitani.
Ya shetani.
Shetani ndio mwenye kuamrisha mambo haya.
Naam.
Mungu hajataka sisi tutukanane, lakini utamkuta mtu anatoka mguu mosi mguu pili anakwenda kumtukana mtu, amemdhulumu.
Naam.
Na mwingine anatukana mpaka mashehe. Ndio hatari zaidi. Yani watu ambao Mwenyezi Mungu kawapa upeo, wewe unakaa unamtukana na kumdestroy na kumsema vibaya kwa watu. Hatari sana. Hivi ni vitimbi vya mashaitani. Tusiwasapoti mashaitani katika vitimbi vyao. Ikikujia hali hii ya kumchukia mtu, sema hapana, kwa nini nimchukie? Mpende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili tupate radhi za Allah Rabbul Izzati wassalam.
Na hapo hapo katika kutukana tutakuja kuangalia mbele ni kwamba Mtume alizungumza msiwatukane wenzenu mama zao, kwani mkiwatukana wale mnawatukana mama zenu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hata mtu akisema amtukane mwenzie anakuwa anajitukana mwenyewe.
Nafsi yake
Na mashehe tena ndio kabisa hasara ya hali ya juu, akrimul ulama.
hatari. Naam.
Mpaka hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Hadiyatu min Allah, ambapo leo tulizungumzia kuhusiana na mwendelezo wa mada ya fitna za majini au vitimbi vya majini au mashaitani. Hatuna la ziada, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Azza wa Jalla, pamoja na kuishukuru crew nzima KTV TZ Online, na wewe mtazamaji wetu popote pale ulipo ulimwenguni, tunakushukuru sana sana, bila kumsahau shekhe wetu atupa mambo mazuri kabisa, na hususan vile vile leo ametugaia zawadi hii ya kwamba tutafute majani yale ya mbaazi na mizizi ile kuweza kuchanganya kisha kusomea Ayatul Kursi na maji ya kisima. Ni zawadi kubwa sana. Mpaka mara nyingine akuagae si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh al-Barawi, kijana wa Tamaman. Usikose kusubscribe katika page yetu KTV TZ Online. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa.
Alhamdulillah.
Jazakumullah khair.
Jazakallah khair.
Ahsante.